Na kumsindikiza katika safari yake ya music mpaka ametimiza miaka 20 kwenye game ya Bongo Flava.
Mi nashukuru sana kwa nafasi hii kuwepo katika safari hii na uzinduzi kama huu mkubwa, kwa sababu tunajua Ali ni msanii mkubwa na tunapoona anazidisha kufanya achievements kama hizi, mimi mwenyewe nisingejulikana pasi Kings, so ni vitu ambavyo alivianzishaga, lakini leo hivi vimeweza kusimamisha watu kama sisi pia na watu wengine pia kwa nafasi tofauti. Kwa hiyo I believe hata hichi ambacho anaenda kukifanya kitawainua wengi na kitaikuza tasnia ya media kwa nafasi moja ama nafasi nyingine na industry ya Bongo Flava. Yeah.
Pengine labda kwa miaka 20 unafikiri labda Ali Kiba amepitia mabonde na milima ya kiasi gani mpaka kufikisha miaka 20, kwa sababu sio mchezo ujue. Wewe mwenyewe kwenye game upo, lakini miaka 20 hiyo bado hujaifikisha. Pengine labda kwa upande wake labda unafikiri amepitia mabonde na milima ya kiasi gani mpaka hapa alipofika sasa hivi?
Of course amepitia vitu vingi kwa sababu unajua kwenye kufanikiwa kuna concern vitu vingi unajua, na sio kila kitu kwenye mafanikio kinaonekana kinafanikiwa tu, changamoto zipo nyingi. So kwenye kufanikisha ile ambalo amefanikisha leo au vingine ambavyo amevifanikisha katika safari yake, amepitia changamoto nyingi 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 sana. Mimi siwezi kuzisemea hapa, lakini nafikiri akiwa na wakati au siku kama mkipata interviews na yeye ataelezea zaidi, lakini hakuna jambo rahisi ambalo amepitia kama pale alivyokuwa anasema kwamba jinsi gani alivyokutana na Dully Sykes, jinsi gani ameenda studio na kazi zingine zilivyotokea. So ni safari, it's a process, na kuna wengine ambao kwenye safari yake hawajafika alipofika yeye. Kwa hiyo ni mapambano, amepambana na anastahili kuwepo alipo. Yeah.
Pengine labda Tommy Flavour, una miaka mingapi kwenye game mpaka sasa hivi hapo ulifikia labda? Tuweze kuhesabu hiyo 20 kama unaikaribia au bado una safari ndefu sana?
Mimi bado sana, yani mimi bado sana, hata miaka 3 sifikishi kakaangu, yani ile ya kutoka na nini, hata ustaa yenyewe bado sijaufaidi, unajua. Kwa hiyo hata bado sijajenga kakaangu, so na vitu vingi sana vya kufanya kwenye industry, kwenye mziki, mafanikio mengi ambayo natakiwa ni achieve kwenye mziki. Kwa hiyo mi bado najiona bado sana, yani bado sana, yeah.
Pengine labda kuna ngoma ambazo mlikuwa mnabaniwa kupigiwa ngoma zenu kwenye media zingine. Sasa hivi mna media yenu Crown FM. Nafikiri labda ndio wakati sahihi wa nyie ngoma zenu na kupata platform kubwa sana, kwa sababu mmiliki wa Crown FM yuko pale ambaye ni bosi wenu Ali Kiba. Nafikiri ni time sahihi sasa nyie kupata airtime kubwa sana katika radio yenu ambayo mnaimiliki.
Of course ni time nzuri, lakini kama alivyosema Ali, hapa ni nyumbani. Hatuweki kifamilia zaidi kwamba si watu wa Kings wa nini, no. Hii ni media kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya industry, kwa ajili ya media zote, kwa ajili ya wasanii wote, kwa ajili ya muziki wa Bongo Flava na industry kwa ujumla. Kwa hiyo si kitu ambacho amekifanya kwa ajili ya Kings tu, hapana, no. Haiko hivyo. Kama tunavyoona labda upande mwingine wa pili, sidhani kama wako kwa ajili ya Wasafi tu. Wapo kwa Wasafi na wasanii wengine, na sisi pia tunafanya kwa nafasi yetu. Tupo kwa ajili ya Kings, lakini pia haswa kwa ajili ya kuikuza industry ya Bongo Flava. Yeah. So ni
Bana mzee wangu, tumalize na ile hapo la mwisho. Huku kuna upande wa WCB na Wasafi FM, huku pia kuna Crown FM ambayo ni Ali Kiba. Hawa wawili ni mahasimu katika game la Bongo Flava. Huku Diamond, huku Ali Kiba. Unahisi kuna upande wa media watakuwa na competition ya aina gani, kwa sababu hizi ni label mbili tofauti, ni watu wawili tofauti ambao pia ni wahasimu kwenye game la Bongo Flava?
Ngoja tuone.
Ngoja tuone.
Ngoja tuone.
Tisha sana mzee wangu.
Asante sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.